Hapa na wageni wengi sana kutoka Mlima Kenya, walikuja kututembelea kama marafiki, na wakaja hapa na nyoyo mkunjufu, na wakaleta urafiki hapa, na wakasema ya kwamba hiyo urafiki sio tu ya makabila wawili ati Wakikuyu na Wajaluo, lakini hiyo urafiki nataka enee katika taifa letu lote, makabila 44 zote wa Kenya wawe marafiki, waungane pamoja ili Kenya iweze kutembea kama nchi moja. Hiyo ndio sababu ya mkutano ya jana. Naona waandishi wa habari wengine wanasema ati oh, jamaa walikuja hapa ati kuteua Raila si nini. Hapana, mseme ukweli, hakuna mtu alisema mambo kama haya, hakuna yeyote ambaye alisema haya. Wale waliongea walikuwa hapa kama marafiki tu, na vile waliongea kuongea kama marafiki wetu hapa. Tunataka kuona kama mambo yanaanza kufunguliwa ili uchumi yetu ianze kutembea. Vile mnaona serikali imerejesha mambo, hata ile lockdown sasa imefunguliwa kidogo. Na sasa serikali baada ya kuwa na wataalamu wameangalia hali ya anga na wakaamua ya kwamba sasa mashule zingine zinaweza kufunguliwa. Watoto wamekaa nyumbani kwa muda mrefu zaidi, hata wazazi wengine wamechoka na watoto. Sasa nasema watoto warudi kwa shule, alafu kisirudi kwa shule, mtu mmoja anaenda mahakamani, na mahakama yetu siku hizi hatujui wako na namna gani. Wanaenda pale wanatoa injunction ati watoto wasirudi kwa shule. Serikali haiwezi kuwa mahabusu ya mahakama. Yule jamaa ambaye anatoa hiyo injunction, yeye mwenyewe hajafanya utafiti. Serikali imefanya utafiti na kuna wataalamu wameangalia maneno. Mtu mmoja anakwenda kusema nimesimamisha. Wewe ni nani? Mpaka sisi ndiyo tunataka kufuata sheria, lakini sheria isitumike kustopisha serikali kufanya kazi yake. Maanake hii sasa ni kuharibu maendeleo katika taifa letu. Tungependa kuona kama watoto wanarudi kwa shule.